Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 24 mwezi wa 7 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani, ikiwa ni siku maalum kabisa kwa ajili ya maombolezo baada ya kumpoteza rais wa awamu ya tatu, Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Gazeti la kwanza kwa sikio leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Coastal Union zashindwa kutambiana, Ndanda Alliance mbao Zakaria kutikavu. Mzee Yusuf watangaza rasmi kurejea taarabu. Yanga walalamika waamuzi kwa hujumu. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema sakata la Bernard Morrison, Yanga lafikia patamu. Vigogo RBA wachuana kusaka rekodi da. Ligi kuu bara mambo magumu Lipuli safi. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Azam FC ya wakataa Morrison Shishimbi. Wasema Morrison hana kiwango cha kutisha. Coastal Union Simba walindiana heshima. Kabwili amkosha Msola, Luke akubali. Setieni Messi wazika tofauti zao, wageukia UEFA. Dorefa kusaidia usajili Dodoma FC. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema kina Samatta wanabaki hivi EPL. EPL Aston Villa iliifunga Arsenal bao 1-0 kwenye uwanja wa Villa Park. Ajax United yatangaza vipigo. Na habari nyingine nasema Yanga kuvamia Iringa leo. FC na Gwambina zaonywa. Sputanza yataka nidhamu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Simba kama sio mabingwa. Yanga yaweka kiporo cha Mbappe agoma kuondoka PSG. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Msuva huyo Ufaransa. Stino kuiachia Kibeni 20 leo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba ya kwama kwa Coastal Union, wawa ara nyekundu. Jeuli ya mtibulia Morrison. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba ya banwa Mkwakwani ni baada ya kugawana point katika mechi ya ligi kuu bara iliyojaa ubabe, nguvu muda wote huku nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ismail akerwa Katwila kujiuzuru. Henderson asema ni hisia tamu kulinyanyua kombe la EPL. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na Yanga watinga polisi. Pacha wa Yondani aingia mitini. Kagere asema tulieni, mzuka unakuja. Ismail akaa pabaya Yanga. Na habari nyingine nasema Msimbazi waitia presha Namungo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ihefu Geita mguu sawa. Du Steve Mwijaku wafichua kutoswa kura CCM, ni zile kura za maoni. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema mzuka sana, mashabiki wang'alisha anga la Anfield. Na gazeti la Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga kuna jambo, viongozi wawekwa kitimoto, wapewa dawa ya Morrison. Sauti ya Mwakalebela yazua gumzo Jangwani. Na habari nyingine nasema habari njema Simba, jeuri yamtokea puani Morrison. Msuva apata timu Ufaransa. Coastal Union ya mponza wawa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3. Greenwood aweka rekodi Man United. Na gazeti Championi ambalo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo inapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya shusha rasta wa Asante Kotoko, ni yule aliyewatoa jasho Simba. Mbelgiji aibuka na mikakati ya usajili, afumua first 11 abakisha watatu tu. Simba yakomaliwa Tanga 0-0, Mo amtumia salamu Kagere. Yanga Sports Club yasema Shishimbi chukua milioni 60 au sepa tu. Dau la mrithi wake laibua utata. Msola afunguka ishu ya kujiuzuru Yanga. Na habari nyingine nasema kumbe Kagere anawadai Namungo. Bosi Simba asema usajili wetu utakuwa wa kipekee. Basi hiyo ndio habari ya mwisho katika gazeti hili kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa 7 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Ijumaa njema.